Ni wakati wa Bwana akuinue. Kubali kuinuliwa. Yule kiwete kwenye mlango wa hekalu nzuri, Petro na Yohana wakanyosha mkono kumshika, wakamwinua, alinyanyuka. Hili neno, hili fundisho ni mkono wa Bwana kukuinua wewe, kukunyanyua utoke katika hali ya mavumbi. Waliotaraji, waliodhani ya kwamba wamesha kushinda, kumbe umeshawashinda kwa jina la Yesu. Na kutabiria ushindi kwako kwa jina la Yesu Kristo. Walioona mabaya kwako, waliochimba mashimo, acha wachimbe kwa neno hili, watumbukie wao, wewe uinuliwe juu kwa jina la Yesu Kristo. Waliodhani utashindwa, nami natangaza ushindi kwako katika jina la Yesu. Semeni amen. Kanisa sema amina. Sio wa kwanza wewe, hata Yesu Kristo wakaweka mwili wake kaburini, wakachukua jiwe zito wakakandamiza, wakaweka na muhuri, wakaweka na walinzi kwamba asitoke humu. Huyu mjanja alisema baada ya siku 3 atafufuka. Wakaweka ulinzi usiku na mchana, lakini wakati wa Bwana ulipowadia, saa ya Bwana ilipowadia, malaika akaagizwa kutoka mbinguni, akashuka akaja akaviringisha ile jiwe likaondoka, alafu mwanaume akatoka akalikalia. Ni wakati hilo shimo humo ulimoingizwa na kuamuru kwa jina la Yesu, toka, toka humo kwenye hilo jiwe, toka kwenye hilo shimo, alafu utoke wakuone umeshalikalia uko nje. Sema amina. Hautakaa kwenye hilo shimo. Ni